Wadau mbalimbali wa biashara na sekta ya bahari wameitaka kaunti ya Mombasa kuongeza ufanisi katika huduma za bandari na usafirishaji ili kuvutia uwekezaji zaidi na kupanua biashara. Afisa mkuu msaidizi wa huduma za bandari na usafirishaji katika mamlaka ya bahari nchini, Juma Ahmed, anasema mizigo na mashua zinazoshuhudiwa katika bandari ya Mombasa zimeongezeka kwa takriban asilimia 12.5 katika miaka 5 iliyopita, hatua iliyofungua fursa mpya kwa wawekezaji na wafanyabiashara. Ahmed ametaja ujenzi na ukarabati wa meli, ujazaji mafuta melini na huduma za usafirishaji kama baadhi ya maeneo yenye fursa, huku akitaka ushirikiano zaidi ili kuwaunganisha vijana wenye ujuzi na fursa za ajira katika sekta ya bahari.
Have been discussing here is the readiness of the port city of Mombasa to embrace these changes which have been happening in the maritime sector. We have seen the growth of different supporting service providers, be it empty depot, the CFS operators, and what we really have to do as the port city and as a country is to be able to be ready to embrace these changes which are coming in the industry, and also to be able to capitalize in the growth of volumes of the trade coming to the port of Mombasa.